Haba, taifa linazungumza.
Sauti hizi zinaashiria furaha. Ni muda wa chakula hapa katika shule ya msingi Kadai mkoani Manyara.
Wewe, hata kama ni muda wa kula mnatakiwa uwae mstarini.
Wanafunzi hawa wanajongea kupata chakula, lakini wanaonekana kutoridhishwa na aina ya chakula wanachopewa.
Chakula ni kizuri kwa ujumla, lakini makande kila siku hairidhishi. Kwa kweli chakula tulikuwa tunapata makande tu.
Zaidi ya miaka 3 wanafunzi hawa wamekuwa wakila chakula aina moja. Mwalimu Mary Limo ni mwalimu wa chakula katika shule hii.
Mimi kama mwalimu wa chakula mwenyewe naona sio chakula kizuri kwa wanafunzi, kwa sababu inawezekana mtoto nyumbani kwao ametoka amekula kande, anafika nyumbani anakula kande, jioni amerudi anakula tena kande. Kwa kweli sio chakula kizuri kwa mtoto.
Lakini ni lishe ipi mwanafunzi anapaswa kula? Joyce Kaganda ni kaimu mkurugenzi wa chakula na lishe.
Sio tu chakula mradi watoto wamepewa uji basi. Hapana, inatakiwa tuzingatie mlo kamili kwenye makundi yote matano ya vyakula. Kuna vyakula vile vya wanga. Sana sana sasa hao wanapewa tu kundi moja vyakula vya wanga.
Lakini serikali inasemaje juu ya hili? Simbachawene ni waziri wa TAMISEMI.
Shule za sekondari kwa mfano, haya ni majitu mazima kabisa haya. Lakini wanakwenda pale na wenyewe wanataka kulishwa bure. Jamani, sisi ni nchi maskini. Wanatakiwa katika maeneo yao wazalishe. Ziko shule zina mazingira mazuri sana maeneo ambako unapatikana mpunga. Wanaweza wakafanya barter system, wakabadilishana na wenzao wenye mahindi wakawapelekea mahindi na wakachukua mpunga. Lazima turudishe hiyo hali. Na mimi na mambo yangu manne makubwa nataka kuyafanya katika mwaka huu, la kuhakikisha kwamba tunarudisha yale mashamba na maeneo yale yaliyokuwepo yanayomilikiwa na shule, na hasa shule za vijijini. Unajua kuzungumzia mjini, wamezoea kula kwenye supermarket na wamezoea kula, wanatembea na hela mfukoni, ndio chakula chao, ndio akiba ya chakula.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.